NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hilo la muhimu ni kwamba fedha hii inawagusa wananchi wa kawaida.
Sahihi.
Tungeleta mkandarasi toka popote, angeweza kuibuka mtu kutoka Kilimanjaro, Mara, wapi, lakini leo anapatikana mtu hapa hapa na mafundi wanatoa miongoni mwa wananchi.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Jambo ambalo nilitaka niseme nimeona linafanyika ni matumizi ya nguvu kazi tunayoipata kwenye vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani.
Ndio.
Nimeona wameanza kufanya kazi. Tukiwatumia hawa tutaenda kasi zaidi.
Ndio.
Kwa sababu na wewe ungelipa vibarua, baada ya kulipa vibarua unalipa jeshi la magereza, vijana wanapata chakula, kwa unajituma kupanga mawe na nini ili kazi iende haraka.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, Rais mwenyewe anaumia sana anapokuwa ametoa fedha alafu kazi ikachelewa kukamilika.
Ndio.
Hiyo fedha bora tungepewa kwingine ambao wanahitaji wanaweza kazitumia haraka, lakini kwenu hapa eneo la Geita nina imani mkuu wa mkoa unasimamia vizuri vyombo vyetu kwa kweli. Hapa ametutia moyo, ina maana kamati ya usalama ya mkuu wa mkoa inafuatilia kujua nini mmekwama ili iweze kuingilia kati. Nimefanya hivyo kwenye jeshi la polisi, miradi yao ilikuwa inasuasua, mkuu wa mkoa mwenyewe kanyanyuka, rasi wake at some point alikuwepo yule bwana anapenda kuwa katibu mkuu Kayarara alishakuja kwangu akilalamikia kusuasua kwa mradi wa ujenzi wa jengo la kamanda wa mkoa. Kwa hiyo uongozi wa mkoa wa Geita uko vizuri, na kwenye hili kwa kweli ningeomba iwe wito kwa wakuu wengine wa mikoa waweze kujenga utaratibu wa kufuatilia shughuli zinazoendelea kwenye mkoa wao kwa ujumla wake, ili pale panapoonekana kukwama, makamanda wetu hawezi kukumbana wewe sana, atapiga tu saluti, huyu anaongea na waziri, anampa maelekezo katibu mkuu, bwana mnatukwamisha huku, kwa vitu vinaweza vikaenda haraka. Vinginevyo umetutia moyo, kazi iendelee kwa kasi, ili mateso anayopata wenzetu wa fire, mjaniambia sijui mmepanga wapi, amefadhiliwa na mkurugenzi. Sasa kwa maana walipo sio eneo conducive kwa shughuli zao za udharura wa uzimaji wa moto. Labda jambo lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko hapa kwenye jengo la uzimaji moto. Changamoto tunayoona kwenye mikoa mingine na miji ambako wanajenga majengo haya kuwekea fire hydrants imekuwa ni changamoto kubwa. Fire hydrants ni vile vituo vya kupatikana maji wanapotaka kwenda kuzima moto. Kwa utaalamu walioniambia, lita 5,000 inaweza ikaisha ndani ya dakika ngapi? Dakika 2 mpaka 3. Gari lile la lita 5,000 likimwaga maji kwenye kupambana na kuzima moto, ile pressure ikitoka dakika 3 yameisha. Kwa lazima wapate eneo la karibu lenye fire hydrants wajaze haraka, warudi waendelee kuzima moto. Sasa matokeo yake watu wanapoona gari limetoka limekwenda kwenye site au likaona sasa limekuja bila maji kumbe ni zile dakika 3 lita 5,000 zimeisha. Kwa hiyo ushauri wangu kwenye hizi mamlaka za upangaji, mamlaka za miji, kuwawekea wenzetu hizo centers kwa ajili ya kupata maji haraka ili watoe huduma pale inapohitajika. Sina hakika kama rasi hapa wameweka hizo consideration. Nikuulize RFO.
Mheshimiwa Waziri,
Naam.
tuna miradi ya maji mikubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya bilioni 120 katika mji wetu. Kwa hiyo miongoni mwa maelekezo ni uwekaji wa hydrants kwenye vituo mbalimbali. Kwa hiyo hilo tutalizingatia kwa sababu uzoefu ni kweli unaonyesha hivyo kwamba mamlaka nyingi za upangaji, ni experience pale Morogoro tulipata ajali ya moto, lakini walihangaika sana mahala pa kupata maji. Kwa hiyo ni miongoni mwa maelekezo ambayo tunatoa kwenye mamlaka ya upangaji mji, lakini pia mamlaka zetu za maji tunapotekeleza miradi hii tuweke vituo kwa ajili ya kupata maji kwa jeshi letu.
Na kwenye hilo ningeomba watu wa fire wenyewe pia washirikishwe kwenye kupendekeza maeneo gani yanafaa kimkakati. Mmeshashirikiana, eh? Kwa hiyo mmesha indicate. Kwa mfano mji wenu hapa kuna vitu na fire hydrants ngapi?
Nazo kwa sasa za kuanzia
Standard zingepaswa kuwa ngapi kwa ukubwa wenu na
sheria inasema kwamba
Kwa hiyo mngekuwa na ngapi kwa hiyo kwa sheria yako? Nimesikia mkuu wa mkoa. Na wakishasema tuanze nazo tutaongeza, ndio imetoka.
ndio kwa sababu mji wenyewe ziko tatu.
Kwani fire hydrant maana yake nini? Si ni kaeneo kwa kutolea maji. Basi.
Outlet
Na bomba limeshatandazwa tayari. Kinachotakiwa ni kuweka eneo la kutolea maji.
maji kabisa.
Mheshimiwa hapo ingilia kati.
Sawa.
Kama panastahili 50, kwa nini zijengwe 25? Kwa hiyo hebu wasimamie ikiwezekana. Alafu ni watu nadhani ni kujisahau tu. Hivi ikitokea kwenye jengo lao au wanaopanga au likapata moto, si watahitaji wazimiwe?
Mm.
Alafu hamna fire.
Ni bahati mbaya tuweze kufanya majaribio ya kuliwasha. Kama uwezekano ungekuwepo, mamlaka ya maji wasema hebu liwake kidogo, alafu fire hydrant iko mbali. Lakini tunasema wanao wajibu kwa kweli, kwa sababu ni bahati mbaya hatukuwa na infrastructure nyingi na vihatarishi vya, kwa sababu hakukuwa na umeme, hakukuwa na gesi. Kwa hiyo watu walikuwa wanapika na kuni na mkaa, kajiko ka nje. Lakini leo tuna gesi, leo tuna umeme, shoti zinaweza zikatokea. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli taasisi zote zikaelewa hilo, na kwenye vikao vyenu vya usalama wewe unataka utoe taarifa inayoashiria hiyo ili walibebe na mamlaka zile ziagizwe, maana hapa sasa ni mkuu wa mkoa kiusalama anaagiza. Gharama nyingine tunazipata kupitia kandarasi, kwa maana kwa mfano zile bei za kandarasi inazingatia vitu vingi. Kwanza ni kampuni inalipa kodi, ina wafanyakazi wanalipiwa sijui OSHA na vitu mbalimbali, lakini wanalipa pia VAT. Sasa ukitumia force account haitegemea hayo yote yafanye nini yatokee. Yaani ilitegemewa vifaa mnanunua kwenye local market, wanunuzi wenu wa kawaida ambao hawajasajiliwa na VAT, kwa mnunua tu kwa bei ya soko. Sasa ukisikia mpaka unawekewa VAT, maana yake ninyi mmeamua kwenda kwa mzabuni mkubwa aliyesajiliwa na VAT. Dhamira ya serikali ya kutaka miradi hii itawanyike miongoni mwa wananchi wadogo inakuwa imepotea. Maana ladha yake hii ni kwamba unanunua locally kwenye eneo lako unalofanyia biashara. Kwa hiyo mtawanyiko wa fedha hii inawagusa wananchi walio wengi, na wale wengi hawajasajiliwa VAT. Ukiona mkandarasi uliyemtumia anakuambia nataka kulipa VAT, au mzabuni anafaa kuambia nataka kulipa VAT, maana yake ni mkubwa, haujalenga kule ambako force account ilikusudiwa. Wewe wenyewe ndio umejichanganya, umechagua mtu mzito akajifanya ni local fundi, kumbe ana kampuni. Sasa ukishakuwa na kampuni inahama kutoka fundi mdogo imehamia kwenye fundi mkubwa ambaye ni mkandarasi mwenye kampuni, lazima utadaiwa kodi. Na yeye alivyokuwa ana register aliomba kodi. Kwa nini kwenye utekelezaji ndio aibuka anataka kodi? Yeye alipe kwenye faida yake. Kwa sababu sisi tumetafuta local fundi atakayeweza kutekeleza mradi kwa utaratibu wa nguvu kazi, kununulia vifaa, wewe ulete nguvu kazi ya kujenga, na una utaalamu wa kujenga majengo kadhaa, lakini ameshaingia anajibadilisha, anajiweka kwenye hadhi ya mkandarasi mkubwa. Ndio pale tunapoletea elements za nini? Za VAT, hilo mlikwepe. La pili, mimi nimeguswa kidogo. Kama fedha umepata tangu mwezi Machi. Mwezi Machi, mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na una shida, unakaa kwenye jengo la ushiriki. Tangu mwezi wa kwanza una fedha, alafu unaanza kutekeleza mradi mwezi wa 10. Unaona tunayo shida, na ndio yale mlioniambia pale. Vikwazo vya wizarani pale. Sasa sio lenu.
Sawa.
Hilo tutaongea wenyewe huko kwamba kumbe sisi tunaweza tukasababisha watu wa makao makuu kuchelewesha miradi kuanza. Ninyi kwa fedha hiyo kuwa nayo benki, maana yake sina kama ilikuwa ni benki ya biashara. Kama ilikuwa BOT we are safe. Kama ni benki ya biashara ametengeneza faida karibu mwaka mzima. Sasa wewe umenufaika na nini? Kwa hivyo ni muhimu sana, kwa sababu mmeletewa hizi fedha, mna shida, tunataka kuona zinatumika, unaomba nyingine. Lakini umesema vizuri kwamba BOQ ni ya mwaka 2018 19.
Ndio.
Sasa hivi mmeanza kutekeleza mradi 2023 24.
23
Kwa vyovyote kutakuwa na price variation. Sasa ndo madhara ya kuchelewa kutekeleza miradi, bei zinapanda. Sasa ushauri wangu kwenu ni swala la kufanya recosting, kwamba mradi huu ulivyokuwa unapiga BOQ, bei ya saruji ilikuwa hii, bei ya bati ilikuwa hii, bei ya nondo ilikuwa hii, mwaka huu bei iko hivi, ili accounting officer ajiandae kisaikolojia kwamba tutegemee tutaomba fedha zaidi. Mkinyamaza tu hatojua.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.